Ukiona wamekuja shambani kwako, wewe unatakiwa kumfukuza tu pasipo kumdhuru. Mmenielewa ndugu zangu? Usimpige. Usimpige. Cha kufanya wewe unatakiwa kutoa taarifa kwa uongozi wa kijiji. Uongozi wa kijiji utatoa taarifa kwa wilayani, kwa afisa maliasili wa wilaya. Na yule afisa maliasili wa wilaya atatuma timu yake itakuja hapa kwa ajili ya kuwafukuza ngedere hao. Na hao watakao kuja sio raia, ni askari wa wanyamapori. Kuna risasi nyingi na bunduki zipo kwa ajili ya kufanya nini? Kufukuza hao ngedere. Mmenielewa? Lakini sio wewe mama, wewe kijana, wewe mzee uchukue mshale umpige yule ngedere. Ukimuua yule ngedere na ikathibitika, ukapelekwa mahakamani, kwa sababu ni nyara ya serikali, ukishtakiwa utaenda jela miaka 20 au 30, itategemea na hakimu atakavyokuwa ameamka. Kwa hiyo mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo naombeni tujikite hivyo.
Sisi unajua sasa hivi anavyolindwa huyu bwana, kweli tutakufa na njaa. Kwa hiyo naomba mtuombee huko mbele, endapo kama kuna uwezekano wangetugawa wataalamu wawe jirani humu humu, mtushughulikie ninyi wenyewe, kwa sababu sisi sasa hivi hata kuwarushia fimbo tunaogopa sasa.
Jina naitwa Zakayo Stein Swalo. Swala limekaaje? Limekaa hivi. Huyo mtaalamu anatuambia kwamba kuna bunduki, kuna marisasi. Tunashukuru. Je, huo ni msaada wa serikali? Na kama ni msaada wa serikali, ni kwa nini inatokea muda mwingine tunazulika na ngedere, alafu kunatokea michango tena ya kutuambia tutoe mchango wa marisasi? Sasa tunashindwa kuelewa hizo bunduki na marisasi ni msaada wa serikali au kuna utaratibu gani? Ili kama ni msaada wa serikali, ni kwa nini wananchi tutoe mchango wa marisasi?
Ushauri uliotoa mzee hapa tumeupokea na tutaenda kuifanyia kazi, kwa sababu kiukweli kwa wilaya ya Makete tunaona ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nikuhakikishie tu mzee wangu na wana Ilolo na wana Ilolo kwa ujumla kwamba hii changamoto tumeshaichukua kama tulivyochukua kwenye maeneo mengine na tutaifikisha kwenye uongozi wetu. Naamini kila kitu kitaenda sawa. Kuhusiana na swali la bwana pale aliyeuliza kwamba je, huu ni msaada wa serikali kwa hao kuwaleta wale wataalamu kuja kupiga ngedere, ni msaada wa serikali au sio? Na kama sio, kwa nini mnachangishwa? Si ndio hivyo? Ndio swali uliouliza? Labda tu nimuulize mwenyekiti hapa atupe labda utaratibu wa hapa. Je, hiki kinachosemwa kikoje ili aweze kutufafanulia vizuri. Au mtendaji?
Ni kwamba sisi tunavyokuwa tu baada ya kupata yule mnani yule ranger kuja kupiga wale ngedere, waga tunatoa posho kwamba yeye anakuja, tunachangisha ile hela kwa hiyo kununua chakula, posho kwa ajili ya yeye yule ranger wetu tunapewa kama posho.
Kwa hiyo ni ukarimu.
Ndio.
Jamani, iko hivi. Masuala ya kununua, kwanza niseme ni msaada wa serikali. Mmenielewa? Huo ni nini? Ni msaada wa serikali, na bajeti hiyo ya serikali sijajua kwa wilaya ya Makete, lakini kwenye maeneo mengine yenye changamoto za wanyamapori hiyo bajeti hiyo ipo. Kwa hiyo mwananchi huwezi kutoa hela kwa ajili ya kununua risasi. Unajua bei ya risasi wewe? Umeelewa? Kwa hiyo hiki anachokisema mwenyekiti kwamba mnakarimu, yaani kwa mfano sisi wageni wetu hao wamekuja, hii kampeni ya Mama Samia imekuja, jameni ngoja tuwatengenezee hata kachai kidogo. Lakini sio kwamba eti ni lazima, unaweza ukafanya au usifanye. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo hii ya kwa maeneo mengine hii ni msaada wa serikali. Lakini kama mnawakarimu wageni wenu, basi wana Ilolo mko vizuri. Kwa karimu hatujakatazwa kukarimu wageni. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo niseme tu kwamba huu ni msaada wa serikali na budget ipo kwa ajili ya wanyama waharibifu.